Kitambi, televisheni na kitambi. Anahitaji flat screen huyo. Amen. Yes. Kwa hiyo shetani haonei mtu asiyekuwa na akili. Watu wote wanakuja kwenye mapambano ya ndugu, wakiwa kwenye mapambano ya ndoa na changamoto zote, wana akili. Amen. Mungu amewapa akili. Anaandika kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 18 wa 13, Suleiman, Mithali 3:13, heri mtu anaye hekima, heri mtu apataye ufahamu, biashara yake ina thamani kuliko muuza fedha, ina faida kuliko muuza dhahabu safi. Amen. Haleluya. Yeye kama wanadamu wakutaki, yuko Mungu anakutafuta machozi yako. Sura yako imeharibika kwa machozi na uchungu. Amen. Macho yako, amen, kope zote zimesagika, hafuta machozi. Nyamaza. Mungu ameiona thawabu yako. Bwana asifiwe. Hilo kundi la tatu. Kundi la kwanza. Kundi la pili, amewakuta wafanya ghasia. Kuna watu kitu kidogo tu utaniona leo. Nipige nione. Nipige uone. Utatoka damu uone. Wanataka kupambana tu. Yaani wanasema huyu mkali, tulikuwa na jina mwanangu. Hakuna mtu mkali duniani, mkorofi. Mkali kwenye mambo yako kama mtu anakuvuruga. Sio kila wakati mkali. Hey, utafikiri uko kwenye mgambo. Hey, no, no, no. Amen. Hawa ni wafanya ghasia. Kwenye familia kuna watu wafanya ghasia. Mkikaa kikao, kikao hakiishi. Mwenyekiti anazungumza, kidole lake kiko juu tayari, mfanya ghasia. Mimi hapa ngoja amalize mwenyekiti. Hata kwenye vikundi, kwenye kwaya hujamaliza kusema tayari. Kwenye kwaya wimbo bado yashaanza kupiga step, anawapoteza tayari. Bado step, wafanya ghasia ujue. Msiba ukitokea watu wanatafuta hati ya nyumba. Yaani kuna watu wafanya ghasia na kanisani wamo. Amen. Anakuta kundi la namna hiyo. Jambo kidogo tu hawana maombi. Wao ni ghasia. Watatuelewa leo. Lazima tupambane tu. Kwani tukae tu tunadai haki zetu. Haki yako iko wapi? Wewe tulia. Amen. Bwana asifiwe. Wafanya ghasia anawakuta hapo kwenye msiba. Hata kwenye misiba wewe umefiwa, watu wamekaa juu ya makaburi wanapiga stori. Wala hawako tayari na msiba, wanangojea maji wanawe wapige mpunga. Wafanya ghasia. Sio kwamba mko nao wote, wewe ndio unalia uje. Wao wanasubiri, wanapiga stori hivi alikufa na nini? Ah bwana we, ilikuwa hivi. Wanapiga stori za zamani hivi, vipi mchumba wako amekuja? Wako kwenye msiba ujue. Unajua wafanya ghasia wanazungumza mchumba kwenye msiba, wewe unalia. Wao wamekuja hawajaja kuomboleza, wafanya ghasia tu. Hivi hapa chakula nini? Iko nyama. Kwenye msiba anauliza nyama huyo. Utakia msiba gani ubaba na maharage huyo? Yaani hawakuhurumia hata wewe mwenye msiba. Wafanya ghasia wana taabu jue. Wafanya ghasia. No. Mtu mmoja alililia pilau, anasema msiba, alikuwa anaimba kwenye nyimbo nikamsikiliza bwana, akili kweli. Anasema msiba mingine pilau linapikwa hivi, wewe unalilia pilau kwenye msiba. Mimi nimefiwa unataka pilau, eh? Msiba hauna pilau. Msiba wenye pilau utasikia wafanya ghasia, msiba bomba kweli, msiba bomba. Yaani mimi nimefiwa unasema bomba. Yaani wafanya ghasia wana matatizo ujue. Yaani wao hawaoni tatizo lolote lipo, hawana maombi yao. Wao wanawaza ghasia. Amen. Wanawaza vurugu tu. Lolote utakalosema lazima walipinge. Mfanya ghasia lazima apinge lolote lile. Au kundi la pili la wafanya ghasia hilo. Amen. Hata ukikaa huko ukitangaza ibadani, kina mama mbaki, utasikia mmeelewa? Hamtabaki. Tangaza wimbo. Utamwona naye njooni kwa mponyi, anatoka huyo. Mfanya ghasia huyo. Hajui kama mwanamke au mwanamume, mpaka umuombee huyo. Mwenyewe umemuuliza kina mama mbaki, mtabaki, mtabaki kina mama, mpo, tupo. Hapa tunatoka wanaume tu. Ndio, tangaza wimbo wa kutoka. Naye unamuona. Nataka nimjue. Unamwangalia hivi, anajitambua kweli huyu mfanya ghasia? Wala hakimbilii popote huyu. Lazima atoke na yeye. Na wewe umetangaza ujue kina mama mbaki, hajijui kama mwanamke au mwanamume, anahitaji maombi. Wafanya ghasia wanahitaji maombi. Wafanya ghasia oye! Mpo? Kundi la pili la wafanya ghasia, Yesu anaona. Baadaye nitakuuliza wewe uko kwenye kundi gani? Amen. Haleluya. Kundi la machozi halina maombi. Wafanya ghasia wanachochea jambo dogo tu, analipandisha moto mpaka unashangaa. Dogo mno. Mtu amekosea tu sauti kwenye kuimba, kikao tu hivi. Mfanya ghasia huyo dogo tu. Kikao hakijaisha, mwenyekiti hajamaliza, yeye kidole chake yuko juu. Mimi mwenyekiti tulia wewe, utapewa muda wa kuzungumza. Mfanya ghasia huyo. Amen.